Yo bana, mkali wa music kutoka hapa Tanzania tu Vavava ambaye anafahamika kwa jina la Bad, of course unamuita Marioo King of Bad Nation, ameachia track list ya ngoma zake ambazo zinatarajiwa kutoka hivi karibuni. Of course kuna collaboration za wasanii wa ndani, lakini pia kuna collaboration za wasanii kutokea nje. Humo ndani atakuwepo Benso all the way kutokea pale South Soul ya Kenya, atakuwepo mfalme wa music kutokea Kings Music ya Alikiba, lakini pia atakuwepo Ken Soul of course kutokea pale Rwanda, atakuwepo Patoranking all the way kutokea Nigeria, atakuwa King Promise kutokea Ghana, Joshua Baraka of course na wengineo kibao akiwemo Aslay, lakini pia huwezi kumkosa Harmonize kutokea hapa Tanzania. Of course Harmonize na Marioo wameshaachia ngoma tatu mpaka sasa hivi. Ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Naogopa ambayo ilitoka 2022 na mpaka sasa ina almost views milioni 10 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini ngoma lingine ambalo waliachia Harmonize na Marioo ilikuwa inaitwa Far Away, of course imeachiwa 2024. Another one ni Disconnect ambayo ilikuwa ya Harmonize na Marioo, of course nayo imeshagusa views milioni mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube. Another one ambayo inatarajiwa kutoka kwenye hiyo albamu tutegemee ni tracklist ambayo inaitwa Wangu, ni collaboration ya kwake Marioo na Harmonize, ndo mkwaju ambao utakuwa unapatikana kwenye albamu ya The God Son ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. So the combination ya Harmonize na Marioo imekuwa ni of course always inakuwa bana ni hit after hit. So Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa Insta story, akiwataka mashabiki zake kwamba mkwaju ambao unatarajiwa kutoka hivi karibuni kupitia albamu ya The God Son itakuwa ni noma sana. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa Insta story, yeye aliandika "If Marioo TZ connect with Konde Boy ibana million ibana mia times, just know it is mere time, it is 100 hits, we got hits, we got 4 hits already. Naogopa, Away, Disconnect, one audio, hii ni noma sana, under 18 bana 19, congrats my blow, congrats my boy, sound good." So Harmonize ameweza kuonesha kwamba of course hiyo ngoma inayotajwa kutoka hivi karibuni inaweza kuwa hits kwa sababu wanapokuwa wanakutana Harmonize na Marioo huwa wanachia hit kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo. So tutegemee albamu hiyo kuweza kudondoka na ujio wake unakuwa ni tarehe 29 Novemba 2024, mwaka huu 2024, na hii inakuwa albamu ya pili kwa Marioo kuweza kuachia of course mkwaju mwingine bana, ambao tunakumbuka kwamba albamu yake ya kwanza ilitoka tarehe 9 Disemba 2022, na humo ndani pia Harmonize alikuwepo kwenye ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Naogopa. Lakini A-list ya ngoma ambazo zilikuwa zinapatikana humo ndani kulikuwa kuna mkwaju ambao ulikuwa unaitwa Siwezi, ulikuwa unaitwa Lonely, mwingine ulikuwa unaitwa Mapenzi, lakini mwingine ulikuwa unaitwa Hapana na mwingine ulikuwa unaitwa I Miss You. Lakini ngoma nyingine ambayo ilikuwa kwenye The Kid You Know ilikuwa inaitwa Ragaraga na nyingine ilikuwa inaitwa DX, huku ngoma nyingine inaitwa Anisamee na ngoma nyingine inaitwa Naogopa ambayo ilikuwa na Harmonize, lakini ngoma nyingine ilikuwa inaitwa Only You na Overdose. Playlist ya collaboration za wasanii ambao walikuwa wamehusika nao tunamuona Rayvanny, of course yupo kwenye The God Rayvanny ambao hajaweza kuonekana kwenye The God Son, lakini Harmonize ameweza kurudia tena kwenye album ya Marioo ambayo inaenda kutoka tarehe 29 Novemba. Lakini mwingine Alikiba ambaye alikuwepo kwenye bana The Kid You Know, lakini yupo tena kwenye The God Son ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Lakini mwingine alikuwa ni Louis Tyler Famaica na Javia all the way kutokea pale bana Kenya. So unaweza kuona kwamba Harmonize na Marioo combination yao imekuwa poa sana. Lakini mtu mwingine ambaye yupo kwenye collaboration ya The God Son anaitwa Stance all the way kutokea pale Bad Nation, na wawili hawa tayari wameshafanya A-list, wameshafanya ngoma inaitwa 2025 bana, ni Stance na Marioo, moja hit ambayo inafanya vizuri sana. Lakini kwenye hiyo album ya The God Son tayari ngoma of course kama tatu zimeshapenya kwenye masikio yako. Ya kwanza ni 2025 2025, lakini nyingine Hakuna Matata na the another one inaitwa Unanchekesha ni ngoma ambazo zimeweza kupenya kwenye masikio yako. Kwa hiyo bwana, hazitakuwa ngeni sana, lakini zingine zote tayari zimeshapita kwenye masikio yako. So bana, hii ni The Godson ya Marioo ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni bana. Kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na sisi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuzipata update kila mara tutapokuwa tunaachia hizi taarifa. Mimi naitwa Chris Jayala, the one and only. Uko mtaani wananiita Gossip bana. Keep watching the show. Hii hapa ni Gossip Trending Media.